Video kuna challenge kubwa sana kwa sababu tulishutia Bagamoyo, na wakati tunashoot kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine tulikuwa tunatumia bodaboda yani. Yeah, kwa sababu na Zuchu pia eh.
Ah, na Zuchu pia.
Napenda kushukuru timu yote ambayo kwa behind kufanikisha kila kitu ambacho kilifanyika kipindi hicho mpaka leo video imefikisha milioni 100. Ni kitu kikubwa sana kwangu mimi na
You good lakini?
nashukuru Mungu niko
How is Kala Level Up Awards?
poa. Ziko poa sana, nashukuru Mungu, na ningependa kumpongeza sana Creator Pro kwa kuanzisha hiki kitu. Ni kitu kubwa sana, ni bonge moja ya platform kwa Watanzania, kwa vijana wote ambao wanapenda haya mambo ya video na nini. Kwa hiyo hiki kitu ni kitu bora sana, kama paka rangi, nyumba bila rangi haiwezi kuwa nyumba. Kwa hiyo yeah, congratulations kwa Creator Pro, ni kitu kikubwa sana, yes.
Yeah. Enzi zako ungepata motisha kama hizi tungekuona mbali zaidi au unaona it's okay hata kwa nilivyotoka kwa namna hiyo?
Sisi kipindi sisi
Kipindi chako wakati unajitafuta tafuta na.
tunaanza ibidi tuwe tunajua vyote kwa pamoja, ushaona.
Ah.
Yeah, kuanzia rangi, editing, lakini sasa hivi kuna hawa kina Creator Pro. Kwa zamani lakini wakaona hiyo opportunity inabidi tuwainue watu pia wa kufanya rangi, kwa sababu watu wa rangi ni muhimu sana kwenye video. Kwa hiyo Creator Pro alivyoona hicho kitu poa sana.
Okay.
Kwa hata mimi mwenyewe ninavyokuja na DK Academy pia nafuata nyayo hizi za Creator Pro.
Au sio?
Yeah.
Okay. Umeonaje walokuwa wanashiriki?
Wote wako vizuri, yani kila mtu yuko vizuri kutokana na macho yake na ujaribu wake.
Oh, yeah?
Maana kukutana hapa ni kubadilishana mawazo, kitu ambacho unakijua nyumbani ukija hapa unajua kwa kitu fulani ambacho unakifanya hivi, sasa hivi inabidi nikifanye hivi. Kwa kuja hapa kushiriki kwenye kitu kama hiki ni kitu poa sana, kuongeza upeo wako pia kufikiria. Huwezi kaa tu nyumbani unasoma unasoma hujui wenzako wanafanya vipi, lakini ukikutana kama hapa mnashare mawazo pia. Yeah.
Okay.
Yeah.
So hongera sana, Sukari ya Zuchu imefikisha views milioni 100 YouTube. Hongera sana.
Shukran sana, shukran.
Wewe ndio ulihusika pale.
Yeah, shukran, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Nipe experience ya location. Nimeona umeelezea kidogo pale kwenye caption yako, lakini naamini una vingine vichache unaweza kushare.
Video kuna challenge kubwa sana kwa sababu tulishutia Bagamoyo, na wakati tunashoot kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine tulikuwa tunatumia bodaboda yani. Yeah, kwa sababu na Zuchu pia eh, kwa sababu sehemu ambayo tunashutia location ya kwanza ilikuwa ni shamba la miogo.
Ah, na Zuchu pia. Okay.
Baada ya kutoka pale sasa kwenda kwenye kimto ibidi gari haiwezi kupita kwa sababu ilikuwa kipindi cha mvua. Kwa hiyo cost ambayo tulienda nayo ilikuwa haiwezi kuvuka.
Okay.
Kwa hiyo ibidi tukodi bodaboda sio chini ya 20 za kumbeba timu, kumove vifaa, kwa hiyo zingine zinaenda nyingine zinarudi. Tulikuwa watu wengi sana, yeah.
Okay.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kilifanikiwa. Tulimaliza pale, tulitumia siku nzima Bagamoyo, then usiku ilibidi turudi Dar kwa ajili ya kushoot na kushoot scene za ndani. Yeah, kwa hiyo ni video ambayo ina changamoto sana. Napenda kushukuru timu yote ambayo kwa behind kufanikisha kila kitu ambacho kilifanyika kipindi hicho mpaka leo video imefikisha milioni 100. Ni kitu kikubwa sana kwangu mimi na kwa Zuchu pia na kwa tasnia nzima ya music video, maana mpaka sasa hivi ukizungumzia director mwenye viewers video nyingi ni mimi hapa. Ukizungumzia
Nimeona Zuchu nakuita jina kwamba director mwenye video zenye 100.
haiwezi kufutika hiyo history na ishaandikwa.
For real, for real.
Yeah, shukran sana.
Hongera kwa hilo. So niambie, baada ya kuona ile video imefikisha views milioni 100, Zuchu nimeona ame comment kwako. Achana na Zuchu, let's say Diamond labda au watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi before uliwasiliana nao like yo, tumefikia huku bro.
Sasa kinachokuja asilimia nyingi ya Tanzania tunajuana, ushaona kwenye maendeleo sio kama kila mtu atakupigia simu, wachache sana ambao atakupigia simu yani, ushaona. Kwa hiyo hivyo vitu sio vya kuvitegemea sana, kikubwa angalia ndoto yako wapi imefika wapi, usitegemee kila mtu atakupongeza. Mwisho wa siku ni safari yako wewe mwenyewe, utafika unapotaka wewe mwenyewe. Kwa hiyo pongezi kwa watu ambao watakupongeza pokea, lakini kikubwa lazima ujue wewe mwenyewe this is my journey.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini kuna baadhi wanaamini kama director Kenny hayuko sawa na Diamond. Yaani sidhani kama kuna stories ziliendelea baada ya yeye kuaga pale. Ni kweli haya?
Sasa kila mtu na mawazo yake sasa hapo. Mimi sina shida na mtu yoyote, wala sina shida na Diamond na Diamond ana shida na mimi na imani hivyo. Kwa hiyo maongezi ni kibiashara tu, ushaona. Kwa hiyo mara nyingi kuna connection yetu sisi ukitoa urafiki pia ni biashara ambayo inatuunganisha. Kwa hiyo biashara ndio inatupa ukaribu zaidi wa kuweza kufanya kazi zaidi na zaidi. Yeah, kwa hiyo kama biashara haipo sawa pia inakuwa hivyo, yeah.
So kukucheki pia kwenye hayo mafanikio yako.
Ndio No, kikweli hajanicheki.
Yeah.
Yeah.
So niambie, hivi ni mimi tu nawaza au kwa sababu jina limebaki tu pale, ni kwamba inavyoendelea kufanya vizuri YouTube kuna percent yako ulisign labda mkataba kwamba ngoma inavyofanya vizuri na kuna percent yako?
Hiyo haipogo hiyo kwenye tasnia hii ya Bongo. Yeah, yani kwa sababu unavyokuwa system ambayo sisi tumeiweka ambayo ilikuwepo ambayo tumeikuta ambayo inabidi ibadilishwe pia, ni moja ya system ya hivi. Mtu ukishalipwa hela yako imetoka. Ushaona, lakini mwisho wa siku hizi ni content na content ni life, yani itakaa kule miaka na miaka, lakini sasa hivi at least watu wanafunguka akili. Mimi naweza nikasema kwa video ambazo zote nimezifanya, watu wengi wamenijua kupitia hizo video zote zenye views milioni 2, milioni 200, milioni ngapi, watu wamenifahamu kupitia hizo video, which is good. Mpaka sasa hivi unanioja hapa, it means hizo video ndo zimenifanya mpaka sasa hivi nipo hapa na zinipa motisha zini niendelee niweze kutengeneza kazi bora zaidi ya zile. Yeah, kwa hiyo sidhani siwezi kupata kitu kupitia zile video, lakini zinaniongezea mimi value na thamani zaidi na awareness zaidi na kama portfolio ambayo naipata kupitia zile kazi.
Okay.
Ushaelewa? Kwa sababu leo hii mimi nikimwonyesha mtu video yangu hii ndio mimi director Kenny nimefanya hii na views milioni 200 na views milioni 100, trust lazima itakuja. Lakini tofauti na mtu ambaye hajafanya kabisa, yeah. Kwa hiyo zinaniletea hela nyingi zaidi ya ile ambayo, yeah.
Okay. Kama nimekuelewa vizuri ni kwamba utaratibu huo kwa Bongo haupo, lakini ungekuwepo ungeutamani pia, yani ungekufavor pia.
Ndio huo sasa lazima,
Una uconsider sasa hivi kwenye kazi zako?
yeah, sasa hivi ndio huo ambao tunaenda nao sasa hivi ambao tuhakikishe pia directors, maana directors ni watu ambao wanadharaulika, wanachukuliwa poa, lakini mwisho wa siku ndo kiwanda. Producers, directors ndo viwanda. Bila hao hamna kitu ambacho kinafanyika, ushanielewa? Lakini sasa mwisho wa siku tunachukua kama tu kifanya kazi tumemaliza maliza tumeondoka, hamna mambo. Sasa hiyo kitu inabidi tukivunje kama directors wote kwa pamoja, tunakaa pamoja tunaamua bwana, hii vitu inakuwaje hivi na hivi. Mwisho wa siku kila mtu lazima afanikiwe. Haya mafanikio ni ya kwetu wote, yasikae tu kwa upande mmoja.
Okay.
Yeah.
Okay. So Kenny, nisaidie kitu hapa. Moja kati ya kitu ambacho nilikuwa najiuliza sana ni kwamba kwa nini Kenny kwenye kila video anaonekana? Yaani kila video ni kama Dunga kwenye audio. Akihusika lazima aweke sauti pia.
Dunga.
Yaani utamsikia tu vionjo vyake.
Mbona Lama Fish Club.
Sio sign.
Ayo anaonekana pia.
Anaimba kabisa.
Lama.
Sasa wewe ni nini ambacho huwa kinakufanya hivyo? Ni kwamba okay, nyinyi si hamtaki kunipa hela yangu nzuri na mkataba hapo ndaonekana.
Hivi hivyo kinachokuja kwamba tasnia sasa hivi ya Bongo, especially kwenye music videos, mikataba ni mingi sana. Kwa hata mimi mwenyewe sasa hivi kusema nipate pasenti, ninakuwa nazidi kudidimiza msanii asipate kitu pia.
Okay.
Kwa sababu yule pale mtu ameingia contract na labels na nini, kwa unakuta hela labels zinachukua na msanii mwenyewe apate. Tena na mimi director nikisema nichukue inakuwa ni haki yangu kama ni content yangu pia, lakini mwisho wa siku unalipwa.
Sasa ni haki yako Kenny.
Kwa hiyo ile kitu unayolipwa lazima mwenyewe uweze uinvest kwenye kitu kingine ambacho utalipwa, utapata zaidi, yes. Kwa hiyo yeah.
So niambie, umefanya kazi na Marioo na Paula. By the way, wanatarajia kupata mtoto. Natamani wewe kama mshikaji wa Marioo, lakini pia Paula umefanya naye kazi. Kuna siku nilikuja location, najua huwezi kukumbuka, ila nilikuwepo nikaona the way una take care na nini. So niambie, una lolote la kuambia Marioo na Paula, wazazi watarajiwa?
Mimi naweza kusema katika kwa sababu ni watu wa karibu sana, wa karibu yangu sana ambao tumefanya nao kazi pamoja, ni zaidi ya familia kwa sababu kipindi ambacho wanakutana kwenye zile videos na nini, mimi ni mmoja wapo pia ambaye kwa safari yao mwenyewe nipo. Kwa hiyo kufikia hatua ambayo wamefikia hii ni hatua kubwa sana na hatua ni ya baraka sana ambayo Mwenyezi Mungu anawafanyia wepesi zaidi. Kwa hiyo mimi naombea baraka zaidi na zaidi katika hatua hii. Yeah, na wafike hatua zaidi ya kufunga ndoa milele, yeah.
Oh yeah? So niambie kama una mpango wa kumpa deal lolote mshindi ambaye tutampata leo hapa?
Yeah, kwa sababu mwenyewe bado mimi na production company ambayo DK Company Limited ambayo nazidi kutengeneza vijana pia na bado natafuta vijana. Ushaona? Kwa hiyo mwenyewe hapa nipo kwenye search. Watu ambao wamefanya vizuri wanaingia DK Company Limited.
Okay.
Yaani ni kazi moja moja kwa moja, ushaona? Kwa sababu kuna project nyingi ambazo zibidi zifanyike, ni agency. Kwa hiyo Wote ambao wanafanya rangi hapa lazima wawe chini ya DK. Kwa hiyo Color Level Up ni kitu kikubwa sana ambacho kinarahisisha. Hata mimi instead ya kwanza kutafuta kila mtu, bwana wewe unajua rangi upo wapi? Lakini hawa wanakuletea watu Ehe, bwana huyu yuko hivi, yuko hivi.
ambao ni wanoma sana.
Kwa unajua mwenyewe hata baadaye yupi ambao utakuwa naye, mtaenda naye sawa. Yeah, kwa hiyo ni platform nzuri sana.